Pamoja na kwamba kuna dalili za wenzetu kuto kusimamisha maeneo mbalimbali itakapotokea, naomba niongee na wana CCM wa Kinondoni na nchi nzima kwamba uchaguzi huu hauna kupita bila kupingwa. Msibweteke. Mmesikia chama fulani kimesema tutahakikisha hata kama CCM ndo wameteuliwa, tutahakikisha kuhamasisha wananchi wanapigia kura za hapana. Na sisi tunasema wana CCM hatulali, tuko imara, tutahakikisha hata pale ambapo tuko peke yetu tutafanya kampeni za kuhakikisha wagombea wetu wanapata kura zote za ndio. Kwa hiyo wanaosubiri watasubiri sana. Ni kama mtu anayesubiri ndege bandarini badala ya kwenda airport. Narudia, anayesubiri kumwangusha mgombea wa CCM kwa kura za hapana ni sawa na mtu anayesubiri ndege bandarini badala ya airport. Hapo vipi? Kwa hiyo wana CCM nchini kote tuchangamke, hakuna lele mama, tukamilishe hiyo kazi. Mahali itakapothibitika tuko sisi, tutafanya kampeni ya kutosha, mgombea wetu wote wapite kwa kishindo. Chama cha Mapinduzi kinatoa pongezi nyingi kwa wana CCM wote na wagombea wote kwa namna walivyojitokeza katika zoezi la kura za maoni. Tumefuatilia Chama cha Mapinduzi katika kura hizi za maoni, wagombea waliojitokeza kwa nafasi mbalimbali ni zaidi ya 500,000 kwa nchi nzima. Wana CCM walioshiriki kura za maoni kwa nchi nzima ni zaidi ya milioni 10 katika kura za maoni. Tumefurahishwa kwa namna hamasa ilivyokuwepo ndani ya Chama cha Mapinduzi, na hamasa hii imevunja rekodi kuliko chaguzi zote ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM imethibitika pasipo mashaka ndio chama kikubwa kuliko chama chochote Afrika na Tanzania. Hamasa hii imeonyesha kwa wazi kwamba CCM ndio chama pendwa hapa Tanzania. Kwa maana hiyo, hata wengine wanaojitutumua kutoa takwimu zao feki za wanachama wao, nasema hizo takwimu ni feki. CCM ndio yenye wanachama wengi kuliko chama chochote hapa nchini. Ni wazi kura za maoni ndani ya CCM ndio zilisimamisha nchi kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Hakuna chama kingine chochote zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Hata changamoto zilizokuwa zinajitokeza na majirani walikuwa wanatamani tamani na wenyewe chama chao kiwe na mvuto kama Chama cha Mapinduzi, na sisi tulizichukulia changamoto hizi Ni changamoto chanya kwa chama kikubwa, na yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu tuliendelea kuyatatua, na tunawaahidi Watanzania wote na wana CCM, kura za maoni zimeisha, tunakwenda kwenye uteuzi wa wagombea, na wote tuwaombe, twendeni tuwe kitu kimoja. Stori zote mitandaoni wakati wa kura za maoni ilikuwa ni CCM, na wenzetu hawa huwaoni, vyama vyao vinajiita vya demokrasia. Mliona nyie kura za maoni ndani ya Chadema? Narudia, wanionyeshe mahali walipotumia kigezo za kuwapata wagombea wao, hamna. CCM imewaonyesha utaratibu wa kupata wagombea kwa njia ya demokrasia. Wenzetu hawa wao walikaa kama fisi anayesubiri mkono uanguke, na kila zilipoisha kura za maoni, basi walikimbilia kuangalia tunapata wapi. Kwa hiyo wenzetu wale hawana demokrasia ya kupata wagombea ndani ya chama chao.